Mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 5 mchana maeneo ya benki ya NMB tawi la Mihayo kata ya Kanyenye wilaya ya Tabora na mkoa wa Tabora alikamatwa EDSON MATHAYO BILEBA. Huyu ana miaka 33, mfanyabiashara Mnyambo na mkazi wa Ndala wilaya ya Nzega, akiwa na noti bandia 17 zenye thamani ya dola ya Kimarekani 4600 ambayo ni sawa na shilingi milioni 10,607,600 za Kitanzania. Siku hiyo mtuhumiwa alikuwa amekwenda benki kwa lengo la kutaka kuzibadilisha, ndipo alipobainika na kisha kukamatwa kabla ya kutimiza azma yake. Hizi ndo zile dola bandia ambazo tumezikamata na huyu mtu akiwa anafanya jaribio la kuzibadilisha benki. Katika operesheni zilizokuwa zinafanyika kulikuwa na tukio la kupatikana kwa jezi bandia ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Fred Vunjabei. Hili ni tukio la tarehe 24 mwezi huu wa 12 majira ya saa 5 usiku huko katika maeneo ya viwanja vya mpira vya Ali Hassan Mwinyi kata ya Mwinyi wilaya ya Tabora mkoa wa Tabora alikamatwa Abdalla Hamisi, huyu ana miaka 24, Msukuma na mfanyabiashara mkazi wa Dar es Salaam na wenzake 16 wakiwa na jezi bandia za Fred Vunjabei zikiwemo t-shirt za rangi mbalimbali za timu ya Simba Sports Club na jumla yake ni 184. Kwa hiyo wanafanya biashara kwa ujanja ujanja, wanaathiri mapato ya serikali kwenye kampuni, lakini wanaathiri pia mapato ya timu zetu. Kwa hiyo hili tutashirikiana na klabu zote, tutashirikiana na wawekezaji wote ambao wanazalisha, ni wazalishaji rasmi wa jezi kuhakikisha kwamba tunawakamata. Ukiangalia hii na jezi halisi, material yake iko chini sana. Ni tofauti na jezi halisi ambayo ina ubora wa juu inayotengenezwa na Vunjabei.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.